Mtakatifu mstari wake ni wa 5, mlango wake ni wa 5, mstari wake ni wa 6.
Marko Mtakatifu 5 mstari wa 6 inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongelea yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo mengi sana. Alikuwa anaishi makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa anaishi makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa anaishi na mtu pale, alikuwa ametengwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila mtu alikuwa akikaribia pale ama akimwona akitaka kukaribia, alikuwa anakatazwa, usikaribie yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu, Bwana Yesu asifiwe, alipoona Yesu aliweza kutoka pale makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Akakimbia akamsujudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikimbia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na zile mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akainama mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho yenye inakuhangaisha, haleluya, hiyo roho yenye inakuhangaisha inaenda kusujudia mbele za Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ufalme yenye imekufungia hapo kwa single room, Bwana Yesu asifiwe, inaenda kusujudia mbele za Yesu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maisha yenye umeishi ya kutengwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo maroho yenye imekuweka hiyo maisha inaenda kusujudia mbele za Yesu katika
Jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, inasemaje?
Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja kwa maisha yako. Kuna neno inasema katika jina la Yesu Kristo kila goti litapiga. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile maisha yenye umekuwa, Bwana Yesu asifiwe, ile hali ngumu yenye uko, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anakuja kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kukutoa pale. Haleluya. Watu walizoea kukuona ndani ya taabu. Wamama wa vibanda walizoea kukuona ukikopa mboga. Bwana Yesu asifiwe. Walizoea kukuona ukikula mboga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutoa pale katika
jina la Yesu Kristo.
Mpaka ukiendea mboga. Haleluya. Hata hawangoji useme nikatie nikabe jamani sukuma. Wanakuuliza tu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tukate kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wataona sasa ukiingia buchari ukitoka na kanyama kako. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi inapatikana kwako. Kuna milango inafunguliwa. Kuna maroho inapiga magoti. Kuna maroho inasujudia Mungu. Nitasema Mungu ainuliwe. Nitasema jina la Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wenye walikuona tu kwa mabati, Bwana Yesu asifiwe, watashangaa kuona ukihamia kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutoa kwa hiyo mawe. Mungu anakutoa kwa hiyo mabati. Mungu anakutoa kwa hiyo mabati akikuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mabati. Sema riswa. Sema riswa. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo maisha riswa. Hauwezi ukalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukalala usingizi. Kwanza saa hii watoto wamefunga shule, akiwa watu wa mabati wako na tabu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi, Bwana Yesu asifiwe, vile watoto wamefunga shule, watu wa mabati wako na shida. Haleluya. Watoto watapitanga tu. Na saa hiyo ndio ulikuwa umelala, unajaribu kuokota tu maono. Unasikia tu. Unaanza, ni nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Wataona ukitoka kwa hiyo mabati. Haleluya. Ukienda kwa mawe. Haleluya. Utasonga kwa mawe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokuzoea kwa kamlango kasinguru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye wamekuzoea kwa hiyo nyumba single room. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watashuhudia sasa ukihamia one bedroom. Pigia Yesu makofi. Hakuna kitu itapinga. Hakuna roho itapinga. Maana hiyo roho inatii mbele ya Mungu. Hiyo roho inapiga magoti mbele ya Yesu Kristo. Lazima utasonga. Lazima utahama. Lazima utainuliwa. Mungu ameweka muhuri. Jehova ameweka muhuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wataona ukisonga. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuzoea ukibebwa na pikipiki wataona ukiendesha gari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaendesha gari yako. Hebu fanya hivi. Utaendesha gari. Utaendesha gari yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ai, wengine kweli ni kama wamebeba laana. Wapandange pikipiki za wenyewe. Juu hata nikisema fanya hivyo, wanafanya hivyo. Hebu fanya style ya kuendesha. Yes. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya hivi umebeba laana ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukosa kuendesha. Haleluya. Haya, fanya hivi kiroho. Endesha, endesha katika jina la Yesu. Endesha katika jina la Yesu. Endesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi kupanda nduthi za wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi kuletwa na pikipiki hapa. Haleluya. Kitambo nilikuwa naletwa hapa na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Masaa 4, masaa 5. Watu walikuwa wanaenda wanakaa pale. Sasa hiyo wamegojea. Wakisikia pikipiki inasemea huko do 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 do. Wanaingia kwa kanisa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua tu nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wanaonanga tu kati ya BK. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema nita drive. Nita drive. Nita drive. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha itakubadilikia. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hautaishi.
Yesu zilikimbia zikaenda kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Zikamwambia, Yesu mwana wa Mungu, tuna nini na nini wewe? Usitutese tafadhali, turuhusu tuingie wale nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila roho iliyokufunga, kila mtu anapenda maisha mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapenda maisha mzuri. Hakuna mtu anapenda ile maisha yenye yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anapenda kupika na hiyo koko. Hebu nione watu wa koko. Hey. Hey. Mwene ameinua straight kama unainua hivi. Jennifer anainua hivi na Mweni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Jennifer anajaribu kuaibikia. Anainua hivi. Mweni nyorosha. Amenyorosha ni koko inapika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone wa koko. Sasa hawatainua, ndio hiyo, asante. Hapo hivyo tu grace. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakupatia gas. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakoko watakuangalia na shingo ya koko, hawataona umebeba koko kwa shingo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wataona ukiletewa gasi mpaka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali Mungu anakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. We, hii maisha ya kubeba shingo ya koko. Na umewekewa mahali ya kuweka shingo, yaani usichoke. Usichoke hata kubeba. Haleluya. Hata unaweza weka hivi ikae kama kakibeti. Bwana Yesu asifiwe. Wanachezanga na pin. Kuna pin, kuna kodi unafinya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna hali ambayo Mungu anaenda kukutoa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hawataona. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba koko kwa shingo. Haleluya. Wataona zikikuja. Bwana Yesu asifiwe. Wataona ukiitisha tu gas. Gas inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali unatolewa, sema kuna mahali ninatolewa. Sema kuna mahali ninatolewa. Sema kuna hatua ninapiga. Sema kuna hatua ninapiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingi hali ambayo unakaa inakuanga kama kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuanga kama kifungo. Ingine ni kama laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ingine ni nyota yako bado haijapata nafasi ya kufanya nini? Ya kung'aa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyota inaenda kupata nafasi na itaweza kung'aa juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome Dafi inasemaje?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, toke mtu huyu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akamuuliza, jina lako nani?
Ehe.
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Legion. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine, haleluya, mtu mmoja hivi anakuanga ako na maroho mingi sana yenye imemfunga. Sasa wakati mwingi hata akienda kanisani kuombewa, unapata kama zilikuwa 10, 2 ndio zinatoka, zinabaki 8 za kumwangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo legioni ni kumaanisha walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote Yesu aliwaamuru wafanye nini? Waende. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda na wakaingia nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu ukitaka kujua inakuanga imetoka tu mara kidogo, nusu umejibakishia ya kusongesha nayo maisha.
Unajipakishia nusu ya kusongesha nayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa sababu unapata mlango hii imefunguka na hii bado. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka itoke yote, wakati tunakemea hapa church, wacha kuangalia watu nini makalio venye inagonga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kufocus, si ndio? Siko. Si uliona mimi nikifocus? Bwana Yesu asifiwe. Ni kufocus. Kufocus mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Mungu alitusaidia, ndio unaona wamama hapa kanzu wanavaa. Angalau inaficha ficha mambo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wala hajavaa kanzu. Kwanza wagongee mguu mbele ya nani? Ya Domi. Bwana Yesu asifiwe. Domi anasema risa wengine risa. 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 Alafu ukijaribu kama ni roho amejaribu kukusongesha hivi kidogo, Domi amekufuata risa. Risa, risa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio unaona mapepo inatoka mbili inabaki 10. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa hii mapepo iende yote, angalau tusibebe koko kwa shingo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, haleluya, usikuwe unagonga karibu na Domi. Wacha Domi afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni Domi afunguliwe. Niachieni huyo kijana afunguliwe. Sawa sawa, si hapo tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ukingojeanga siku yako ya kanzu, si ndio? Lakini hao wenye wako na kanzu si wako sawa? Hata wakifanyanga hivi hakuna mwenye anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wako na shepu mzuri kama Teacher Maureen, hakuna mwenye anaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuache kutesa hao wanyama. Amen. Kwanza Domini, achieni tu Domi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unapata mapepo haiendi yote. Sawa sawa? Na tunataka mapepo iende yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mapepo iende yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hao watu ni wanaume. Wacheni niwaambie, kama sijui kama mnajuanga kuna malaika walitumwa na Mungu wakapata wanadada warembo wakafanya hiyo shughuli. Sasa kama malaika walishindwa, mnataka hao wasishindwe? Bwana Yesu asifiwe. Msinitesee Pastor Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Malaika watakatifu wenye walikuwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wakiinama wakiinuka, walitumwa wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka Pastor Caleb asishindwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, haleluya, wakati unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe gonga mguu na ufocus. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo itaenda yote na hakuna yenye tabaki. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Si tunataka mapepo iende yote ili tuweze kufunguliwa, si ndio? Amen. Kwa hivyo hiyo ingine nasemaje David? Amen. Kwa hivyo walikuwa wengi. Amen. Hiyo mapepo ilikuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo mapepo mingi yenye imekufunga. Alafu unajua mapepo mingi inakujaje? Mapepo mingi inakuja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza babako na mamako. Amen. Alitoka kwenye amezaliwa na mamako akatoka mahali amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kina mama kuna mapepo za huko na kwa kina baba kuna mapepo za huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakaungana, ukazaliwa, ukabeba mapepo za kina mama na za kina baba. Wakati unaendelea kuishi, Bwana Yesu asifiwe, ukakuja ukakuwa mkubwa. Haleluya. Badala ungojee, Bwana Yesu asifiwe, Ifike wakati wako wa kuoa, unaanza kukula mjulu mapema. Hiyo mjulu mapepo inakuingia. Mjulu ya pili mapepo inakuingia. Mjulu ya tatu mapepo inakuingia. Mjulu ya nne mapepo inakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa umebeba hiyo legion. Haleluya. Saa ya kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Tukikemea, haleluya, mapepo yenye inatoka ni ile ya mjulu, ile ya kwanza. Tunayo imekaa hapo hadi ikachoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukikemea tena sasa ni ile ile ya pili. Hatujafikia ya ndoa. Tukifikia ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafikia bado hata ya wazazi. Haleluya. Sasa hapo ndio unaona hizo maroho zinapatikananga. Tafadhali jitunze, ikifika wakati wako wa ndoa ufanye nini? Uingie. Usikule kule hizo mjuli hivyo ovyo ovyo. Unabeba legion. Unatuletea hapa tukemee legion hapa. Alafu unasema ufanikiwi. Ni legion umetuletea. Umetuletea hapa legion. Nasema ufaulu. Na wewe kumbe ndio unajua ma legion umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesikia hiyo maneno? Haleluya. Unasema ufunguliwi. Nimegonga mguzi funguliwi. Nimegonga mguzi funguliwi. Ni maligion. Maligion umebeba maligion mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo ukiona mtu huko nje domi unasema hii legion sitaki. Hii legion sitaki. Legion zenye niko nazo zimenitoa. Ning'ang'ane na zile legion niko nazo zitoke kwanza, ndio nijiongezee legion zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si hapo tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndio zinakujanga. Haleluya. Sasa hapo tumejifunza kitu. Haya, tusimame kwa jina la Yesu.